Jamani, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia ambaye ni mbunge wetu yuko hapa juu ya jukwaa. Kuna jambo anataka kutuambia.
Sasa kunipiga piga.
Kuna jambo anataka kutuambia. Hebu tumsikilize kidogo tu, afu tutaendelea na vibe letu kama kawaida. Mheshimiwa, karibu.
Asante jamani, Mafia oye!
Oye.
Mwenge wa Uhuru oye!
Oye.
Ndugu zangu, mimi nimesimama, mimi nimezaliwa hapa Mafia na nimekulia hapa na nimesoma hapa mpaka darasa la 7, na nyinyi ndio mlionilea, sio? Ndugu zanguni, katika maeneo ambayo nimekwenda huko duniani huko, lakini hata hapa Mafia sijawahi kuona mkusanyiko kama huu hapa Mafia. Makofi mengi.
Piga kelele
Sasa nimeamini kwamba sisi watu wa Mafia tunapenda raha, na raha unatakiwa ujipe mwenyewe.
mwenyewe.
Ndugu zanguni, naomba niwaahidi kwa jambo hili jema ambalo mmelifanya leo, kwa muitikio huu, tuna sababu ya kufanya jambo kama hili katika nyakati tofauti tofauti. Uongo uongo? Bwana, hili bwana mniachie bwana. Tutalipanga alafu tutatangaziana kwamba lini tukutane kwa ajili ya kula raha tu. Makofi mengi kwa mbunge tafadhali.
Piga kelele
Maana yake baada ya kazi kinachofuata kitu gani? Burudani, si ndio? Kwa hiyo na sisi lazima tule burudani. Kwa hiyo mimi niwashukuru kwanza kwa kuja. Tuendelee kusherehekea, lakini mmenifariji sana, mmenifuta machozi. Mimi Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na viongozi wote wa chama pamoja na serikali, tunawashukuru kwa kuja. Hakika mmeuheshimisha Mwenge wa Uhuru, tumemheshimisha Mama Samia, lakini sana sana mmeniheshimisha mimi, nina deni kwenu. Kwa hiyo hapa MC hapa utanipigia mwimbo mmoja hapa, alafu mtanichagulia mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, lazima niwape zawadi. Wimbo mtachagua wenyewe, lakini mimi kutoa zawadi nitatoa hapa hapa.
Haya.
Kwa hiyo pandisheni watu juu hapa kwa wimbo ambao mnatachagua kama moja mbili hivi, alafu tunapiga zawadi, tunaendelea na starehe. Nawashukuru sana, karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.
Labda mheshimiwa, kabla hujaondoka. No, studio zuia kwanza huko. Studio hapo, acheni fujo. Mheshimiwa, tuna jinsi mbili tofauti. Tuna jinsi ya kike na ya kiume. Unataka tuwashindanishe wote ili tupate mshindi mmoja au tuwashindanishe kila upande na watu wao?
Kina mama peke yao na kina baba, kina mama peke yao na kina baba. Na kuna mtu hapa atakula 20, mshindi wa kwanza, mshindi wa pili 10, mshindi wa tatu 5.
Asante sana. Piga kelele kwa mheshimiwa naibu waziri.
Piga kelele kwa mbunge wako.
Haya. Kama hivyo ndivyo, DJ zuilia kwanza.
Nawashukuru sana.
DJ tuko hivi. Tunaanza na akina dada au akina mama ambao wako tayari, panda juu huko.
Kundi la mwisho basi litakuwa la wazee, wale wazee mahiri kabisa ambao watakumbukia enzi za zamani. Makundi matatu.
Na wimbo
Nataka kwanza akina dada wapande huko juu. Kuna hela ya mheshimiwa hapa. Wadada wanataka kushindana.
Ma DJ nimeambiwa, ma DJ wale wanasema vile vyombo vya anasa hawana. DJ, kwa hiyo vyombo vya anasa mtakuwa pale kwangu. Imeeleweka eh? Ma DJ, vyombo vya anasa viko wapi vile vyombo? Nionyeshe. Nimeambiwa kuna vyombo vya anasa. Ma DJ mtakuja kuchukua vyombo vya anasa hapo.
Vipo hivyo! Piga kelele! Vipo hivyo! Mheshimiwa anakuambia vyombo vya
Haya.
Kamatia, kamatia, kamatia namna ile. Sasa Mheshimiwa mbunge amesema anataka mshindi wa kwanza, wa pili hadi wa tatu, si ndio? Tumeelewana eh? Wa kwanza, wa pili hadi sisi sio wachaguaji, wachaguaji ni nyinyi, si ndio? Sasa basi natoa tena dakika moja ili tuweze kuangalia vizuri, ili tumpate wa kwanza, wa pili na watatu. Hiyo ni fainali. Sio kazi namna ile.
On the beat.
Mwenge piga kelele! Mafia safi! Asante. Sasa kama tulivyosema, Mwenge! Kamatia DJ, kamatia, kamatia. Kamatia kazi DJ. Kamatia, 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 kamatia. Kamatia, kamatia, kamatia. Kamatia DJ. Kamatia. Kaa pale kijana wangu. Sasa tushampata mshindi wa kwanza, si ndio? Tushampata mshindi. Sasa namtaka mshindi wa pili. Vyuma viwili hivi hapa viniangushie kazi. Twende RJ. DJ tafadhali piga kitu pale tupate mshindi wa pili.